Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Kenya. This is parliament. We are not here to be nice to each other. You are saying you are giving answers to the public. Those public don't ask you those questions anymore. They ask us. We are the ones elected by the public.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule kwenye bunge la kitaifa, huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa kati ya viongozi ambao wanaipinga serikali ya Kenya Kwanza na wale ambao wanamsupport William Samoei Ruto. Leo kuna mswada muhimu ambao ulikuwa unazungumziwa kuhusiana na vile ambavyo serikali inataka kuleta sheria zingine, vile ambavyo Wakenya watakuwa wanatumia mitandao ya kijamii kama vile TikTok. Kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanapendekeza ya kwamba TikTok itupiliwe mbali kabisa, itolewe hapa nchini Kenya. Kuna wale wengine ambao wanasema ya kwamba iendelee kutumiwa lakini iwekewe sheria zaidi. Ni mwaka uliopita, watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa imepitisha ile cyber crime law, ambapo ukipatikana umeandika matamshi kumkejeli mwenzako ama kuonekana kumzungumzia mwenzako pale kwenye mitandao ya kijamii, basi utachukuliwa hatua za kisheria. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kimeendelea siku ya leo kwenye bunge la kitaifa? Viongozi wameafikiana malengo, wameelewana wataweka sheria ama wataitupilia mbali hii TikTok kabisa iwache kutumiwa hapa nchini Kenya. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa Wakenya wapo taabani kwa sababu viongozi ambao tuliwachagua ambao ni wabunge wameanza kuleta sheria zaidi, vile ambavyo tutakuwa tunatumia mitandao ya kijamii, sio TikTok peke yake, Facebook, X, YouTube, hii mitandao yote ya kijamii watazamaji wangu, sasa hivi kuna vile ambavyo serikali inataka kuweka vizuizi, inataka kuleta sheria ikuwe ya kwamba kuna vitu fulani ambavyo hauwezi ukaweka kwenye hii mitandao ya kijamii, kuna maandishi fulani ambayo huwezi ukayaweka pale, kuna picha ambazo huwezi ukaziweka pale. Unajua sasa hivi kuna matumizi ya AI, artificial intelligence, ambapo unaona vijana wa Gen Z wamekuwa wabunifu, wanatumia picha za mtu kuzungumzia mambo fulani, wengine wanawekwa kama wamedance. Na kumbe watazamaji wangu, hawa viongozi wamekuwa wakikwazika na vile ambavyo AI imekuwa ikitumika kuwakejeli na kuwakashifu hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, hawa viongozi wamezungumza na hasira, na vile ambavyo wamezungumza ni kwamba nia yao ni kutaka kuregulate vile ambavyo TikTok itatumiwa, vile ambavyo Facebook itatumiwa, YouTube, pia X ni hivyo hivyo. Hii ina maana ya kwamba sasa Wakenya hawataruhusiwa kuandika kila kitu pale kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kiwango fulani ambacho watakuwa hawatumii mitandao ya kijamii, na wakipita hapo unapata kwamba hizo jumbe zinaondolewa, kama ni video inaondolewa, kama ni ujumbe fulani ambao ulikuwa umeandikisha pale pia unaondolewa. Nataka niwapeleke moja kwa moja watazamaji wangu mpaka kule kwenye bunge la kitaifa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wabunge wakiendelea kujadili huu mswada, je, upitishwe, uwekwe regulations ama uweze kupitishwa ili kutupilia mbali mitandao ya kijamii kama vile TikTok. Kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi watazamaji wangu na vile ambavyo wabunge wanaendelea kujadili, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Who is under attack because of those fake news. One bishop in my county who started small, God has blessed him. He has risen to the levels of a bishop. And let me tell you, Mr. Speaker, people are now getting even into his bedroom. You can imagine when your children are watching their father being teared down on social platforms without control. Mr. Speaker, we cannot continue this way. I am a victim of the same social bullying. People have bullied me. They have drawn me with funny dresses which I don't wear. They have called me names. They have branded me names. They have occupied my private space. But I thank God because I'm a strong girl, and I'm sure you know that, Mr. Speaker. I'm sure, Mr. Speaker, you know I am one of those.
Clearly, yes, Mr. Speaker knows Madam Wamuchomba is a strong girl. There's no question about that.
Oh, yeah. Very, very strong daughter of the mountain.
Proceed.
But not every woman who is attacked like Wamuchomba will overcome. Not every bishop who is going to be attacked like Wamuchomba will overcome.
Not every family man who is attacked like that bishop from my county will overcome. Mr. Speaker, this molestation of social media must come to an end. I have allowed them to molest me because I'm strong, but I'm not going to allow them to molest bishops who are doing very good work. Like that bishop I'm talking about, Mr. Speaker, just the other day, he paid school fees for over 500 children getting to grade 10. And this is somebody who is doing something. Every Sunday, that bishop is feeding thousands of families in his church. He gives them unga every Sunday. But because there are people who want to use social media to bring him down, they create fake news around his family, his wife, his children, and it is trending all over. Mr. Speaker, this house is the only solution that is going to provide sobriety in social media. Mr. Speaker, as one of those who made the data protection law in the previous parliament, one of those who participated in making of Cybercrime Act with KJ here, we are now supporting this report, mandating the committee relevant to come up with proposals on how we are going to regulate social media. We are not banning, but we must regulate. Mr. Speaker, do you know how many carpenters have lost jobs because of social media? I have a case of somebody who went into TikTok and ordered a table from a certain carpenter and paid a deposit to that fake carpenter. And the TikTok page was actually branded the real carpenter, but this was a broker, a thief. So this guy was walking in the street and he was accosted by the customer. He was being asked to refund money he has never even received. How many businesses are coming down because of those fake brokers who use your company image on TikTok, on Instagram, but you're not the person who is actually marketing that. People have been conned online. Deliveries, people create delivery pages. I order a blouse. Somebody tells me, pay this, we are going to deliver the blouse. You are thinking you're trading with the real outlet shop, only to realize that you're being conned on social media. Mr. Speaker, to sustain a sober business community online, social media must be regulated. To protect our families and our marriages, those of us that are married, social media must be regulated. First, Mr. Speaker, for us to continue having a sober parliament like this one, where we report only what is being handled here as the business of the House, we must regulate social media. Mr. Speaker, we must make sure that this House is the house of solution, a house of intervention, a house that can defend and protect that voiceless woman. You can imagine how those women who are showcased having some affairs with some Russian character are feeling. Those are women with dignity. What would have happened if those women were Russian? What would have been? What would have happened? You can imagine that woman who is seeing herself in every social TikTok, every social media platform, her private parts, her body, all what is
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi. Ni swala ambalo limeanza kuzungumziwa siku ya leo, na hatujui litajadiliwa mara ngapi, hatujui litakaliwa kwenye vikao vingapi ili wabunge wakubali ama wakatae. Lakini kwa sasa hivi nimekudokezea ya kwamba tayari ile sheria ambayo ilipitishwa mwaka uliopita ya cyber crimes tayari imeanza kufanya kazi. Wabunge tu walikuwa wanatarajiwa wamalizie ile recess, watoke kwenye mapumziko, halafu sasa wakirudi kwenye vikao, hizi tu ni baadhi ya bills ambazo zimeanza kupendekezwa ili kuregulate vile ambavyo mitandao ya kijamii itakuwa inatumika. Sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo hawa wabunge wanataka kuleta sheria zaidi. Je, unaona ikiwekwa sheria ama ikuwe regulated itakuwa kwa manufaa kwa mwananchi ama itakuwa inamnyanyasa mwananchi kwa njia moja ama nyingine? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.